Bana, sijui itakuwaje kama hili jambo likiwa ni la kweli, kwa sababu wanasemaga lisemalo lipo, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Na huenda hiki ambacho kinazungumzwa huenda kikawa ni kweli kabisa, kina uhalisia. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa havifichikagi ni pembe la ng'ombe pamoja na ujauzito. Unafahamu eh? Kuna namna unaweza ukaficha, lakini baadaye ikakuumbua, kwa sababu unavyoendelea kukua ama tumbo linavyo ama miezi inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tumbo linazidi kuwa kubwa. Hapa namzungumzia Bibie Zuchu na Diamond Platnumz, na unapozungumzia watu hawa basi hauwezi kuacha kuitaja ama kuijumlisha na familia yote. Siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi sana kumuhusu Zuchu kwamba ni mjamzito. Of course hata kwenye picha zake za mara kwa mara anazozishare sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kuna picha fulani hivi ambayo nilikusogezeaga, alivaaga kinguo fulani hivi japokuwa ni cha kubana, lakini kuna namna katumbo kake kalionekana. Utakasema Zuchu huwa anapiga gym, Zuchu huwa anafanya diet. Ni kwa nini hapa ana kitambi tena amejiachia kabisa, ni kitambi ndo kinaanza kukua kua. Haikutoshea hapo, kuna siku nyingine pia akashare picha ambayo alikuwa amevaa nguo kama kijivu kijivu hivi, of course hizo hapo, lakini pia kakitumbo kakawa kameonekana. Sasa kubwa kuliko ni hii video clip ambayo ameishia kupitia Snapchat yake. Of course kupitia Snapchat yake ameweza kuishare hiyo, nayo imekuja kuzua mjadala. Muonekano wa Zuchu ni kama unazidi kubadilika, licha ya kwamba ni kweli ana grow, anang'aa. Kuna watu wengine wanasema kwamba kweli ndoa imekupenda Bibi Zuchu kwa sababu kuna namna umebadilika, yani kuna namna umebadilika, yani unapendeza, yani ukiachana na mavazi, bali mwenyewe mtu akikuangalia tu usoni unakuwa una nuru, tofauti na kipindi kile kwamba kuna namna watu walikuwa wakimtazama Zuchu yani hawamuelewi, hawaelewi kabisa kwamba hivi huyu jamani inakuwaje kwaje. Wengine mpaka wakasema yani wewe unawaza sana mapenzi, yani umezidi kushikilia usipopendwa, na ndio maana unapata stress ambazo hazistahili, yani haustahili kabisa kuzipata, kwa sababu yani haustahili kabisa kuziwaza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mambo, na hili mara baada ya pitapita zangu kwa mitandao ya kijamii nikalikuta, nikasema basi ngoja nilisogeze hapa tuweze kujadili kote, kwa sababu mjadala umekuwa ni mzito. Watu wakasema ndio maana basi subutu hivi Diamond amuoe Zuchu, pengine familia imekaza ama Zuchu amejilegesha, yani kwamba aweze kumbebea Diamond Platnumz mimba ili naye afanye nini, aweze kuolewa, kwa sababu kama tumbo ndo linaanza kuonekana sasa hivi haiwezi kawa mimba mwezi mmoja ama miezi miwili, of course ni miezi minne ama mingapi huko, yani mitatu mitatu nini. Na vile vile inasemekana kwamba binti aliolewa miezi minne iliyopita. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba sababu ya Diamond Platnumz kumwoa Zuchu ni hiyo ya kwamba amempregnant. Yes, lakini pia pengine Diamond Platnumz ya kutaka zile skendo za kwamba anazaa yani huku huku alafu hawaoi, anazalisha wanawake alafu hawaoi. Kwa sababu hivi ameona tu mtu ambaye atanizalia basi moja kwa moja tu ni muoe kabisa, awe mama moja kwa moja watoto yani wa watoto wangu wengine ambao nimezaa na hao wa mama wengine. Kwa hiyo ndo maana Zuchu akaingizwa mjengoni. Lakini kumbuka pia Zuchu alishawahi kusema kwamba yeye watoto wote Diamond Platnumz kwake ni watoto wake. Yaani haangalii kwamba eti kwa kuwa ni watoto wa Diamond kwa kwangu mimi sihusiki nao, hapana, wale ni watoto wangu. Lakini zaidi Zuchu alisema alimwambia Diamond nitakuzalia, yani ukinioa tu, kwenye ule wimbo wa unanipenda na utanizalia, Zuchu anajibu asema ukinioa mimi nakuzalia, na alishawahi kusema kwamba atampatia Diamond Platnumz watoto wawili. Kwa hiyo pengine mara tu baada ya kuolewa tapo amembebea ujauzito. Mambo ni mengi jamani. Of course kuna hii video ambayo Zuchu ameweza kuishare kupitia kwenye Snapchat yake. Zuchu anaendelea na shughuli zake za mziki mziki na kadhalika. Kuna kagauni fulani hivi ambako amekavaa hapa, si ni rangi ya carrot, lakini ukijaribu kumwangalia Zuchu kuna namna anatanuka, yani ni kama mwili unaongezeka, kuna namna ni kama amenenepa. Alafu ukimtazama pia kwenye tumbo kuna kitu utakigundua, yani hapo kwenye tumbo ni kama kujakaa vile ambavyo tunamjuaga Zuchu anakuwaga na flat tummy kabisa. Unaona kabisa kuna vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hii ni tofauti na ambavyo wengi sana tumemzoea Zuchu. Kwa hiyo watu wakasema Mbona Zuchu kama ana kimimba? Unaona, wewe nasema hiki kidada sasa hivi wakipe mimba kitulie. Watu wakawa wanacheka wakasema mimba apewe mara ngapi? Lakini mwingine alicomment akasema ukiolewa na mtu mnapendana unanawiri, naona Dazu anazidi kunawiri. Kwa hiyo huku kunawiri kwake huenda kuna mawili, pengine anazidi kunawiri huko kwa sababu ya mimba, kwa sababu mimba bana ikikupenda lazima tu uanze kunawiri nawiri, vinyama vije vije, baadaye ndo linakuja kutokea tumbo. Sasa sisi wenye vimwili vidogo, kwa hiyo watu tunaanza kufutuka futuka kidogo, baadaye ndo katumbo kanaanza kuja kuja. Kwa hiyo kuna namna Zuchu ananawiri na ndicho kitu ambacho hivyo. Lakini huyu mwingine hapa alicomment akasema Zu ana mimba. Yani alicomment akasema Zu ana mimba. Sasa sijui amethibitishaje, lakini huyu anasema ndoa tamu bwana. Yani anakuambia ndoa tamu. Yani yeye akimwangalia tu Zuchu anaona kabisa Zuchu sasa hivi ana nuru, yupo ndoani, kuna namna yani iko hivyo. Kwa hiyo wengi wameweza kucomment hivyo, lakini kuna wengine wanakuambia ujauzito huo haujifichi na watu wazima wakikutazama tu wanaona kabisa hapa kuna shida. Yani hata kama ukificha ficha, kuna wale wengine hata ya mwezi mmoja wanakutambua, hata kama wasipoona tumbo wanatambua tu kwamba hapa kuna kitu. Sasa watu wanajiuliza kama Zuchu kweli amebebea mimba Diamond Platnumz, ama ndo kwa kuwa ameshaingia. Lakini tutajuaje sasa kama ameolewa tu ndo amemshikia mimba Diamond, ama ni yani tuseme ameolewa kwa sababu ni mjamzito? Na hiyo pia itatengeneza picha gani? Kwa sababu itakuwa ni yale yale, itakuwa kwa sababu ndio wale wanaolewa Ramadhani alafu Ramadhani kisha wanaachana. Kwa hiyo ni kama ni kitu ambacho watu bado wana blame Zuchu. Yani kwa maana ya kwamba sisi tulikuwa tunajua labda wewe ni mtu ambaye utakaza. Yes, kwa sababu mpaka sasa Zuchu amepongezwa sana. Hata Zari anakuambia Zuchu, yani kama kukiwa na tuzo za magirlfriend bora basi apewe, kwa sababu amejua kuvumilia kitu ambacho mimi siwezi. Yani Zari alikiri kabisa kwamba mimi Tanasha tulishindwa, lakini yeye amefanya nini? Ameweza. Kwa hiyo apewe kongole, yani apewe maua yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ndicho ambacho kimetokea. By the way, Zuchu amezingua, ndio hivyo sasa, ni muda wa kuzaa, lakini mwanaume ndio huyo hapo tayari kashamweka ndani. Sasa mimba itakuwa ni ya miezi mingapi? Na ukimtazama Zuchu, macho yako na ya mashabiki huko Instagram ni sawa ama tunatazama vibaya? Yani ukimtazama Zuchu kwa haraka haraka, hizi picha ambazo anazishare kipindi hiki, lakini pia na muonekano wake kwa ujumla, wewe unakupa picha gani? Yani mtazame hapo tumboni, lakini namna fulani hivi anavyo nawiri nawiri, unaona tu ni kunawiri kwa kawaida ama kuna kitu ndani yake, yani kwamba ni kweli kabisa ameamua sasa kumbebea Diamond Platnumz mimba, yani kwamba ndo hivyo, yani anataka kumzalia Diamond Platnumz. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Haya, kuna wale wanaosema kwamba ameolewa kwa sababu amembebea mimba, yani kwamba ni vile tu, yani tayari sasa mimba Diamond hataki, pengine ama familia ya Zuchu ndo imekaza, yani kwamba hapana, umempa mimba, mchukue, ama pengine Zuchu ameona yeye hivyo. Kwa sababu Zuchu alisifiwa sana mara ya kwanza, yes, kwamba amejitahidi. Wanawake wengine walikuwa wanakaa mwaka mmoja tu nini pregnant nini, yani hivyo walikuwa wa hivyo. Sasa vipi kwa upande wa Zuchu hapa? Anyway, neno moja kwake, lakini usiache pia kutufuatilia kwa taarifa nyingine zaidi kwa kusubscribe channel.